Mama siyawezi, nyumba simemshinda.
Subira. Wewe Subira.
Abe.
Nenda kamsikilize. Subira, kuwa makini. Choko choko mchoko epweza, binadamu tomuweza, vingine vinateleza, mithiri ya yaiviza. Ai.
Abe.
Wewe kwa nini unatembea na watu wachafu wachafu? Unashindwa kutembea na watu kama sisi. Eh? Handsome boy, mablazameni. Unahangaika na kale, eh? Mchana kanazurura, usiku kanakuja hapa. Akana hata pa kwenda, kanakuwepo hapa hapa tu. Eh? Mbona unahangaika na watu hao wachafu wachafu? Kwa nini usihangaike na sisi mama? Eh, sasa sikiliza. Mimi bado niko pale pale. Tulimalize hili jambo kwa haraka, eh? Unasikia? Nisikie mama.
We vipi? Mbona kama hujielewi? Una mke huko ndani bado unahangaika hangaika kitu gani?
Sasa sikiliza. Eh? Mwanaume halisi ni mwanaume ambaye hachoki. Mwanaume halisi ni mwanaume ambaye hata mabomu yakimrudia yuko lazi afe kishujaa. Eh? Sasa, mimi ni miongoni mwa wale wanaume ambao tuko lazi tufe kishujaa. Bado na imani na wewe unajua, eh? Basi tulimalize.
Niache huko.
We Subira. Eh? Eh?
No pain, no gain. You know me? My name is Mr. Kipanya, coming from Japanese training Kung Fu. Mazoezi na njaa. Hapa natamani ingenyesha mvua ya ubwabwa hapa na hali ya hewa hii mawingu mawingu, itokee mafuriko ya mchuzi, sio mchuzi utakuwa baridi, sio ya moto. Nipate nafasi ya kuuza biashara yangu ya chumvi. Na mazoezi na njaa mimi bana yataniua. Peter. Karibu.
Habari.
Njema.
Unanikumbuka?
Kwa nini kusahau bibie? Nakumbuka vema.
Haya, hebu niambie huyu kijeba wangu yupo kupenye huko?
Yupo. Ameingia ndani sasa hivi.
Ameingia sasa hivi?
Njoo bwana, eh? Njoo basi, njoo.
Mjomba, una shida gani? Mimi namalizia kazi zangu unanivutia nini sasa hata kutukuta sasa hivi?
Hamna mtu akuja saa hizi, unasikia? Nisikie. Niamini mimi, eh? Niamini mimi, njoo mama.
Mjomba, nakuomba tafadhali.
Hebu njoo. Njoo basi kidogo tu, kidogo. Eh? Nisikilize nikwambie, eh? Ngoja nikwambie. Nisikilize nikwambie, eh?
Unataka kusemaje?
Mimi nitakupa mashamba, eh? Alafu mjomba wangu lina hela. Unajua unaweza kuongezewa hata mshahara. Eh?
Mjomba, kwa nini hujiheshimu lakini wewe si mume wa mtu wewe?
Yemwe. Mimi nani? Aliyekuambia mimi na mtu nani? Mke mwenyewe yule. Eh? Mke haeleweki yule, mke akitembea kama anarudi. Yaani haeleweki chochote, mke mwenyewe yule kwanza anapiga mabao hatari.
Wakati sasa hivi kumeingia usiku na ametoka nyumbani toka asubuhi.
Yaani inamaanisha kwamba ameingia punde tu.
Punde maana yake si muda kidogo tu, yani muda sasa unalingana na sasa hivi.
Masaa yote alikuwepo, lakini ameingia punde tu sasa hivi.
Sasa mbona unanichanganya? Watu wanavutia bangi kwenye mdomo, unavutia kwenye unyayo. Nimekuuliza yupo, unaniambia yeye ameingia sasa hivi. Tena masaa yote alikuwepo hapa hapa, mara alikuwa hayupo. Sasa nielewe. Wewe utakuwa unavuta bangi miguuni.
Ah, samahani Mbuje. Nataka nikuulize swali. Leo tarehe ngapi?
Yaani watu wanavutia mdomoni, wewe unavutia kwenye unyayo bangi zako.
Kwani bangi ina kamba? Wanavutaje?
Tulia basi eh? Napiga kamoja tu eh?
Mjomba, sitaki kusikiza. Mbona hamna heshima lakini na sisi wadada wa kazi? Nakuomba uniache.
Mimi kidogo.
Naomba uniache mjomba. Mjomba.
Nisikie kidogo kamoja tu, kamoja mama, kamoja tu mama eh? Ili nilale.
Mjomba, lakini mbona tabia za ajabu? Mbona hamtuheshimu lakini si madada wa kazi?
Tulia basi. Kidogo kidogo tu namalizia mama eh? Mama, yeah.
Wewe. Wewe mbona malaya sana wewe mwanaume? Eh? Wewe yaani unafanya nini? Ndio kilichokuweka mpaka sasa hivi? Nakuuliza wewe. Wewe ni hata hebu unakuja kufanya upumbavu mbele ya nyumba ya dada yako. Nyumba ya mjomba wako. Wewe mwanaume gani ambaye una aibu wewe? Wewe ni una aibu. Wewe ni una aibu wewe mwanaume.
Dunia jamani, dunia inanifunza mimi bwana. Unajua sasa mimi.
Wewe malaya umezidi wewe malaya umezidi.
Ndugu zangu, najua nimewatia aibu sana. Nimemtia aibu mke wangu kipenzi. Nimemtia aibu dada yangu. Lakini haikutosha. Nimemtia aibu mjomba wangu. Yaani hata sielewi, sijui ilikuwaje. Lakini ni shetani tu kanipitia. Kwa sababu hali ilivyoniingia sikuelewa.
Usimsingizie shetani. Ha? Yaani ufanye mambo kwa makusudi umsingizie shetani. Ha? Hebu zungumza na wewe.
Mimi nilikuwa sitaki kufanya chochote. Mjomba ndo alikuwa ananilazimisha. Nakuomba bosi usinifukuze kazi, bado napenda kazi yangu.
Kuanzia sasa, kuanzia leo, sikutaki tena kwangu. Nimechoka. Na uondoke urudi nyumbani kwako na uondoke na mkeo. Nimemaliza. Unanielewa? Nimemaliza, sitaki nyongeza. Benson. Benson.
Naam.
Hata mimi na mwanangu tunarudi nyumbani. Hata mzimu haufurahii kuona tunagombana kila siku. Haufurahii. Kwa hiyo nakuacha wewe na mke wako, na mambo ya mizimu mimi naachana nayo. Wacha niendelee kuteseka, wacha niendelee kuhangaika. Mimi ndo mama yako. Naondoka na mwanangu, narudi nyumbani. Nimeeleweka?
Kishandu. Kishandu, Kishandu. Wewe hivi unanitafuta nini mimi?
Eh? Unanitafuta nini? Unataka nikushandue, si ndio? Unanitafutia nini mimi? Unatafuta kesi, unataka nifungwe mimi nipelekwe jela?
Lakini mke wangu, mimi nashindwa hata kuwakilisha wanaume wenzangu. Nitakuwa nasema huko mtaani, mke wangu, unajua wewe ni mzuri sana. Ulitakiwa hata mke wangu basi uwe flexible kidogo. Mke wangu wewe muda wote na madela tu. Ukipita madela, hata ukipita unitegi tegi, ufanyaje? Ukigeuza unavaa bonge la mpensi. Tena mpensi wenyewe unauvalia kwenye kitofu juu. Sasa mke wangu nafikiri mimi nitafanyaje? Nafikia hatua napata mihemko.
Hujaacha ujinga wako, si ndio? Eh? Hivi hujaacha ujinga wako bado unaendelea tu, si ndio? Unataka nikufanye nini? Unajua mimi nitakukamata wewe, nikukande kande, unajua eh? Nitakukanda kanda mshenzi wewe. Unanielewa vizuri? Nitakuchukua nikuzike mzima mzima. Yaani sishindi mimi nikakutandika makofi, nikakutandika ngumi, nikakuua, alafu nikakutumbukiza kwenye kiroba. Unanisikia vizuri wewe? Alafu nikaenda kukutupa mtoni kule, alafu hakuna yeyote atakayejua.
Mke wangu, mimi nafikiri ili jambo tulimalize. Ilifikia hatua lifike mwisho. Mimi nimekuomba msamaha na mimi ni binadamu, nikikosa nahitaji kusamehewa. Hapo tu ukinisamehe uone kama chakula cha leo kitakuwa kizuri. Wanawake
Hivi wewe unajifanya malaya sana, si ndio? Eti wewe unajua sana kufungua zipu yako eh? Hivi nikianza mimi utaniweza wewe? Nakuuliza, nikianza mimi utaniweza wewe? Wewe unaweza swaga zangu mimi wewe? Eh? Au unafikiri tu kwa sababu nimeolewa naye basi nimekosa njia, si ndio? Kwa taarifa yako nikwambie mimi sina nyota kuolewa na watu wafupi kama wewe, mfupi kama kisturi. Mimi naweza kuolewa na mtu kama wewe? Mimi si nimekuonea huruma tu nimekusaidia. Alafu sasa hivi unajifanya unaniletea ngebe, unanilazimisha mimi nikushandue, si ndio? Eh? Unataka kunipeleka jela mimi? Wewe mwanaume gani wewe usiolewa wewe? Eh? Kwa nini unashindwa yani kuelewa kila siku wewe mambo yako ni haya haya tu? Unatia aibu kijijini, unakuja kutia aibu mjini. Sasa wewe unatembea na mtoto kama yule anakupa nini yule? Eh? Au unaniona mimi mrefu kwa hiyo umetaka kutembea na mfupi mwenzio? Mimi tena nimekuwa sifai, si ndio? Hivi mtu mzima wewe ndevu zako karibu zinabadilika rangi wewe, kwenda kutembea na kitoto kama kile? Unataka kuniua wewe? Kwa hiyo umeleta mjini kuja kunizalilisha hapa. Nianze kuota ukurutu? Eh? Nianze kuonekana mimi na magono, mimi na makaswende na maukimwi, si ndio? Ulichokuja kuniletea hapa ndio hicho, si ndio? Unataka kunizalilisha mimi? Eh? Kwani ukiniangalia unanionaje wewe? Unaona hakuna mtu wa kunitongoza mimi? Au unaona mimi siwezi kufanya unachokifanya wewe? Au unataka tuanze kushindana, si ndio? Wewe ukafungua zipu na mimi nikafunua dira, si ndio unataka hivyo?
usiende huko mke wangu.
Nisiende huku, unataka niende wapi? Si ndio njia unataka kuichagua, unanilazimisha nifanye ujinga kama huo, si ndio? Wewe mtu gani unapenda kupata wanawake ovyo? Unaona nini wewe? Kuna vya blue na vya kundu.
Mke wangu sasa huko unafika mbali. Kwa nini tushindane? Kwa nini tushindane? Hii haina maana mke wangu. Mimi nachokiomba kwako unisamehe. Mke wangu wewe bwana, unajua mimi kwako sipindui. Nakupenda, nakupenda na unajua nakupenda. Ni shetani.
Kelele, acha kuleta ngebe. Pumbavu mmoja wewe. Wewe ungenikuta mimi nakaa wile na mwanaume vile ungechekelea wewe. Wewe si ungekuwa mrefu wewe. Ungechekelea? Eh? Kwa hiyo kama wewe ungeona uchungu basi na mimi naona uchungu ule ule. Usijifanye una mdomo mrefu kama mkojo ulikosea njia. Unajua sana unachokifanya na kinaumiza, unajua kama kinaumiza. Una aibu hata kidogo wewe. Yaani naangalia wapi sura yangu mimi?
Kwani tusimalize tu mke wangu hapa mambo yakaisha jamani, eh? Unajua mke wangu, kwani unapenda kusamehe? Kwani unakuwa king'ang'anizi? Yaani kosa likitokea unasimama kwenye kosa hilo mpaka linaonekana kosa.
Sasa wewe yani umekosa pa kwenda kufanya mapenzi, umeona ufanye mapenzi kwenye makochi ya mjomba wako ulivyokuwa una adabu yani. Huna hata aibu. Angalia sasa, tumekuja mjini hata ndoto moja sijatimiza. Tumetimuliwa. Ili bichwa lini litakaa sawa hili? Eh? Yaani tunarudi nyumbani eti mume wangu alifumaniwa na mfanyakazi. Yaani mfanyakazi unanifananisha na mimi wakati watu kule kijijini wote wanajua swaga zangu. Kumbe na kusifia wewe nasifia mabua tu.
Basi mke wangu, tuangalie tunafanyaje? Mimi nachotaka tu kwamba msamaha wako kwanza. Alafu mengine